Kila la heri katika michezo yenu hiyo miwili. Tushinde, tuandike, tukamilishe historia. Mpaka sasa tumeshaandika historia. Manake kuna watu kama wana mashaka, mpaka sasa tumeandika historia. Sasa tunataka tuikamilishe historia kwa kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, na hili jambo linawezekana. Timu za ukanda ule tunazijua, tunajua jinsi ya kuzifunga. Twende tukaifunge USM Alger ili turejee na kombe hapa Tanzania. Na mechi yetu ya kwanza tarehe 28 mwezi wa 6 iwe ni ya mwezi huu wa 5 iwe ya kukandamiza kweli kweli, kwa sababu hapo ndo nyumbani ndo tutakapotamba. Na nimekuja hapa pia na zawadi nyingine ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameahidi pamoja na shilingi milioni 20 kwa kila goli moja kwenye michezo hii miwili ya fainali. Kwa kila goli moja shilingi milioni 20. Ameahidi kwenye mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 28 ya mwezi huu wa 5 atalipia tiketi 5,000 za mashabiki. Analipia tiketi 5,000 za mashabiki, na hii ni kuanzisha tu. Anatoa wito kwa watu wengine, tununue tiketi tuwalipie mashabiki. Tunataka siku hiyo Benjamin Mkapa, tunaita Lupaso, pakukanyaga pasiwepo. Yaani timu kuanzia inaingia inashangiliwa mpaka tunamaliza dakika 90. Kwa hivyo tiketi 5,000 na watu wengine, milango ipo wazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya ndio mambo tunataka kufanya, tuandike historia. Mheshimiwa Rais, naibu waziri Mwana FA ameshasema amekuja na bahati zake. Tunataka tukamilishe bahati ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tujae uwanjani sisi mashabiki tufanye jukumu letu la kuishangilia timu, wachezaji wafanye jukumu lao la kucheza uwanjani, kutumia nguvu zao zote, juhudi na maarifa yote. Benchi la ufundi ipange mipango mizuri kuhakikisha tunapata ushindi kwenye mechi ya tarehe 28. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, lakini nyingine ndio hiyo ambayo ameisema. Kwanza, kila goli moja milioni 20, lakini atatoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu na mashabiki kule Algeria. Unafahamu hapa bila kuwa na ndege ya moja kwa moja timu itazunguka sana. Na kuzunguka sana pia kunachosha. Sasa lazima twende kimkakati, timu lazima iende moja kwa moja, wachezaji waende wakashuke uwanjani wakiwa timamu kiakili na kimwili. Lakini jingine ambalo nimekuja ni kuja kukabidhi fedha. Unajua mchezo wa kutinga fainali umechezwa Afrika Kusini. Haikuwa rahisi kuwepo kule na kukabidhi fedha tukiwa kule. Alikwenda naibu waziri Mwana FA na tukasema sasa viongozi watakapokuwa wamerejea hapa na tumekamilisha, basi tuwakabidhi fedha zenu. Yanga walipata mabao mawili kule Afrika Kusini walipocheza na Marumo Gallants. Jamaa mpaka leo wanaweweseka huko. Yani hawaamini mpaka leo, lakini ndio ishatokea hiyo. Kwa hiyo walipata mabao mawili na mimi nimekuja hapa Ali, nimekuja kukabidhi Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekuja kukabidhi fedha za mabao mawili kwenye nusu fainali, ilikuwa ni shilingi milioni 10, na naomba sasa niweke microphone chini ili nikabidhi fedha ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameitoa. Fedha ya Yanga inakuja kwenye mfuko wa Yanga pia. Si ndio hivyo?
Na wengine kimsingi hawana mifuko.
Asante sana. Bukubuku hamna leo. Leo kuna kumi kumi. Kwa hiyo hii ni mizigo miwili, hii ni 5 na hii ni 5. Kwa na kukabidhi makamu wa rais au na kukabidhi Ali umkabidhi makamu wa rais au itifaki nasemaje, itifaki ya Yanga.
Mkabidhi, mkabidhi, mkabidhi.
Nikabidhi moja kwa moja kwa makamu wa rais. Mheshimiwa makamu wa rais wa Yanga, hii hapa ni milioni 10 ya goli la kwanza na hii ni milioni 10 ya goli la pili.
10.
Mama hana mbambamba, ahadi yake imetimia.
Jamani, mzigo huu hapa wa mama.
Tarehe 28 natamani nije nikabidhi hapa milioni zikipungua sana 60.
10.
Yaani magoli matatu.
Inshallah.
Yaani zikipungua sana, makamu wa rais, tarehe 28 natamani, waambie ni wachezaji, natamani zikipungua sana nikabidhi milioni 60. Zimepungua sana.
Njoo na 80.
Nije na 80, magoli 4. Jamani, kila la heri. Mimi nadhani nimemaliza. Niwatakie kila la heri Yanga. Nikae. Niwatakie kila la heri Yanga, mchezo mwema wa tarehe 28. Siku hiyo na mimi nitakuwepo, na mzigo wa mama utakuwepo. Tutakuwa tunasubiri wachezaji wacheze vizuri wapate magoli, na naamini wanaendelea kufanyiwa maandalizi, na niwapongeze, si vibaya, niwapongeze pia kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu.
Najua mmetoa, kwa hiyo mmepata tiketi nyingine mwakani tena kushiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kila la heri na timu nyingine zichangamke. Sisi serikali tuna support yeyote ambaye anakwenda kutuwakilisha vizuri. Kwa hiyo kila la heri Yanga.
Hapo kwenye kuchangamka, mheshimiwa, tumia neno kujifunza.
Ali anasema timu nyingine zijifunze. Kila la heri. Mungu awabariki sana. Sawa, na mimi nimemaliza. Kwa hiyo nitoke na begi langu nikakosa begi la kubebea siku nyingine.
Tunayo makubwa zaidi yale, si ndio?
Aha.
Hii ni halitaingia 80 hii.
Hii 80 inaingia kweli. Waandishi wa habari, Jumaa tarehe 28 nitakuja na begi tofauti na hili. Makamu wa Rais ananiambia halitatosha. Kwa hiyo ili niwe na sio chini ya 80 lazima nije na begi kubwa, sio?
Sahihi. Lipo la Yanga kubwa tu.
Lipo kubwa la Yanga. Basi nitakuja nalo. Nashukuru sana. Haya, waandishi wa habari asanteni sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Kila